Kwa nini kama Rwanda wameweza? Kwani Wanyarwanda na sisi ni Waafrika? Wao wana nini na sisi hatuna nini? Hatuwezi kushindwa. Kwa hiyo la msingi ni kwamba leo ndio iwe mara yako ya mwisho usipakie mishikaki. Mishikaki ni hatari kwa maisha yako na kwa abiria yako. Lakini vile vile hii barabara mwendo kasi imepita mitaa mingi ya Dar es Salaam, hasa kwa mfano kule Kisutu na mitaa katikati, hata hapa. Lakini mnapokuwa mnaendesha hizi pikipiki hamuheshimu mwendo kasi. Unapokaribia barabara mwendo kasi, punguza mwendo, ikiwezekana simama kabisa, jiridhishe. Je, hakuna basi lolote linalokuja kwenye barabara? Na ukisharidhika kwamba kuna usalama, ndio wanavuka naenda. Hatupendi kupoteza nguvu kazi ya taifa kama nyie. Tunataka nguvu kazi ya taifa fanye kazi. Wewe unavyobeba abiria hivi, umenunua petroli, tayari serikali ishapata kodi. Lakini LATRA kule umelipia leseni ya usafirishaji. Umeelewa? Lakini vile vile umepata kipato kwa sababu hao nao wabeba, si wanakupa hela. Unasomesha watoto wako wa shule, unajenga nyumba, unapata na mkopo benki.
Baadhi ya madereva wenzetu wanavunja sana sheria. Umeona hapa dereva yeye kavaa helmet vizuri, lakini amepakia mtoto mdogo. Mtoto mdogo hakuvaa helmet, lakini ana baba yake ambaye yuko nyuma, naye hakuvaa helmet. Kwa hiyo tunategemea huyu abiria wetu ili kila siku aweze kutufanyia tuweze kuwa tunapata hesabu zetu na kupata mahitaji yetu ya kuishi. Tunahitaji dereva huyu abiria na mtoto waweze kuishi. Hapa atakaposababisha ajali tutakuwa tumepoteza watu wawili. Hatutaki hivyo. Sasa hivi umeona tulikuwa tuko Moi kule, tumetembelea Moi. Wenzetu ni wengi waliopata ajali na kuwekewa antena, wengine mpaka kufanya viungo vyao kupungukiwa, kukatwa miguu au kuondolewa viungo. Kwa hiyo hatuhitaji hilo, na ndio maana tumeliomba jeshi la polisi, tuko nalo hapa, hebu tutoe elimu katika mataa. Kwa nini katika mataa tusisubiri mataa ya turuhusu ya kijani tuweze kupita? Kwa nini tunapita mataa mekundu? Mataa mekundu tunapopita, wenzetu walioruhusiwa na taa za kijani tayari wako kwenye sheria, sisi tunavunja sheria. Kwa hiyo hata pale unapogongwa dereva unapoteza kwanza haki yako, lakini pili na huyu abiria naye ana familia inamtegemea. Kwa hiyo naye ni tegemezi kwenye familia. Kwa hiyo tegemezi wake nao wanapata shida, huyu abiria naye anapokwenda kupoteza maisha.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.